Serikali imeahidi kuyapatia ufumbuzi matatizo mbalimbali yanayokabili wafugaji nchini, ikiwemo tatizo la malisho pamoja na uhusiano mbaya uliopo baina ya wafugaji na hifadhi za taifa pamoja na maeneo ya mapori ya akiba nchini. Waziri wa Mali Asili na Utalii Lazaro Nyalandu ametoa kauli hiyo mkoani Mwanza alipokutana na baadhi ya wafugaji kutoka mikoa mbalimbali nchini, ambapo amesema serikali itachukua hatua za kisheria kwa baadhi ya watendaji wa umma watakaobainika kuchochea migogoro hiyo. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wafugaji kutoka mikoa mbalimbali nchini wakiwa wamekutana katika mji mdogo wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu kujadili changamoto zinazowakabili, kubwa ikiwa ni tatizo la malisho pamoja na mahusiano mabaya yaliyopo baina yao na hifadhi za taifa pamoja na mapori ya akiba. Viongozi wa chama cha wafugaji nchini wametumia fursa hiyo kuwasilisha changamoto hizo kwa mawaziri wa mifugo na uvuvi, kilimo, chakula na ushirika pamoja na maliasili na utalii.
Mjangili kikamatwa hapigwa risasi, anapeleka polisi. Ng'ombe kikuta porini anakula nyasi, anakula majani, anapigwa risasi. Hii ni sawa kweli?
Hakuna sheria iliyosema mfugaji akiingiza ng'ombe ama ng'ombe wakiingia katika hifadhi kwa bahati mbaya ama kwa makusudi atozwe faini ya shilingi milioni 6 hadi milioni 100. Hatuna sheria ya namna hiyo.
Kilio zaidi cha wafugaji kikawasilishwa.
Tarehe 22 mwezi wa 4 zaidi ya ng'ombe 151 zimemwagwa kwenye mto Rubana zikaenda na maji hadi ziwa Victoria, na mwenye ng'ombe mpaka sasa hajalipa ng'ombe zake.
Watendaji wa serikali wamekuwa wakivuka mipaka ya maeneo yaliyotengwa na kuingia maeneo ya wafugaji. Mfano wa maeneo haya ni eneo la Kawanga na Nyasirori katika wilaya za Bunda na Serengeti.
Kero hizo zikamuibua waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira.
Na tatizo kubwa kuliko yote ni uhusiano mbaya uliopo kati ya watendaji wa hifadhi na wananchi wanaozunguka hifadhi. Nataka niseme kitu kimoja. Matatizo hayo hayatokani na sera ya CCM wala hayatokani na uamuzi wa serikali. Lakini uko ushahidi kwamba utendaji mbaya wa baadhi ya watendaji wa mali asili wanaichonganisha serikali na wafugaji.
Naye waziri wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu ameahidi kuyapatia ufumbuzi matatizo hayo ya wafugaji.
Tutachukua hatua zinazoonekana ili tuanze kutatua matatizo haya ya wafugaji moja baada ya nyingine, na hatua ambazo moja ikiisha lazima tuitiki na tuambiane hili tumelimaliza.
Kuhusu watumishi wa idara ya wanyamapori wanaotuhumiwa kukiuka maadili ya kazi yao, Waziri Nyalandu anatoa msimamo wa serikali.
Askari yeyote anayeua mtu ni kosa, na sisi tutachukua hatua za makusudi kuwaonyesha wafugaji hawa na wananchi hawa hatua ambazo serikali itachukua ili iwe fundisho kwa mtu mwingine kufanya kosa kama hilo. Lakini hatusemi kwamba tunapokamata ng'ombe zako tuwaue kwa risasi, hairuhusiwi.
Kwa upande wake, waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani amehimiza suala la ufugaji wa kitaalamu ili kuongeza tija pamoja na kutatua tatizo la malisho.
Kama serikali tuna mpango mkubwa wa modernization. Tunataka sekta ya mifugo ipate heshima yake. Mifugo hii inategemewa na karibu watu milioni 20 ambao ni wafugaji. Nataka wafugaji tuanze hii safari ya modernization, twende pamoja na hakika tutafanikiwa.
Amicus Butunga, TBC.